Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, tutamalizia na Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa siku hii njema ambayo tunaizungumzia kwa maendeleo ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya TWPG naomba nikupongeze sana na nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia wewe kugombea urais wa IPU. Mheshimiwa Spika, watu wakisikia wanadhani ni jambo dogo. Huu ni urais wa mabunge yaliyo duniani. Dunia ina mabara 7, ina nchi 195, ina mabunge 190, lakini ina chambers 268. Leo hii anasimama Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwenda kugombea. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni la kitaifa, jambo hili ni letu. Sisi wanawake tunakuwekea dua na nawaomba Tanzania nzima tukushike mkono kwa dua, kwa hali na mali. Baraka hizo pokea, unakwenda kupita. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Spika, ukituona tunatembea unadhani tuko kawaida. Hapana, tuko na wewe, tumekubeba kwenye mioyo yetu, tunakuombea. Baada ya hayo, naomba niunge mkono sana hii Wizara ya Nishati, hotuba aliyoisoma waziri wetu January Makamba asubuhi ya leo. Tumekuelewa, tumekuelewa January, na Mheshimiwa January tunakuombea upitishiwe hizo hela ulizoomba asubuhi hii ambazo ni trilioni 3 na ushe. Na nitashangaa sana nikiona mtu anayeziletea kutokuelewa, sijui kamata mishahara ya waziri. Mimi sielewi hiyo mambo inataka nini, kutupotezea muda. Mheshimiwa Spika, niseme nina raha. Nina raha kwa ajili ya jambo lake waziri alilosema katika mambo aliyoyapa kipaumbele lile la 9, kuendelea kutekeleza mikakati na programu mbalimbali za kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, clean cooking, nchini na uanzishwaji wa vituo vidogodogo vya mafuta vijijini. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 uliniruhusu nikaenda Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais akazindua jambo hili la nishati safi na salama ambalo linakwenda sambamba na lile lengo la 7 la Millennium, clean and affordable energy. Sasa tumeshakamata ile affordable energy na ametuhakikishia waziri kwamba sasa tunakwenda kupika bila kulia machozi, tunakwenda kupika bila kunuka moshi, tunakwenda kupika kwa haraka na wepesi, tunakwenda kuwaisha watoto shule. Mheshimiwa Spika, niseme kidogo tu. Nikiwa mdogo, nikiwa darasa la 4 nilikuwa nasoma shule ya kijijini. Nikaambiwa nikapike chai ya mwalimu. Jambo hilo lilinifanya wazazi wangu wanihamishe shule ile, nikapelekwa kusoma Kifungilo kwa sababu haikuonekana ni vyema mwanafunzi kwenda yani wao hawakuona sawa nikaokote kuni na kuwapikia walimu. Leo hii inakuja clean energy ambayo sasa walimu wote wanaenda kupika chai kwa gesi. Nitangulize kumuomba Mheshimiwa Waziri, naomba hayo majiko 200,000 uzipatie shule za primary, wale watoto wetu waache kwenda kuokota kuni za kuwapikia walimu chai, waache kwenda kuwapikia walimu chai. Hili ni jambo gumu sana. Mwanafunzi badala ya kusoma anaenda kupika chai, haiwezekani, sio miaka hii tena. Lakini sambamba na hilo, umetueleza kwenye hotuba yako kwamba tutakuja tuchague. Mimi naomba nitamke hapa hapa, Naomba uzipelekee zile taasisi za misioni kwa masista wale, wakiwemo masista wa Huruma, uwatengenezee ile miundombinu, waletewe gesi waweze kupikia wao. Haya majiko madogo hayatawatosha. Lakini niliwahi kumwomba mdau mmoja, mdau huyo ni wa Oryx Binoit, endapo utazungumza na wadau wako wengine waende huko kwenye hizo taasisi kubwa kubwa wakatengeneze hiyo miundombinu. Binoit wa Oryx alikubali, na mimi hapa niseme wazi, unao wengi, siwafahamu wote kwa sababu mimi situmii gesi nyingine zaidi ya Oryx. Kwa hiyo naomba waungane wakatengenezee magereza yetu, wakatengenezee shule za sekondari, wakatengenezee huko mission na kwingine kote masekondari, ili sasa tuachane na kukata miti na kwenda kukoka moto. Mheshimiwa Spika, unaona kwamba wanaoteseka zaidi kwa kutumia hiyo nishati inayokatazwa sasa ya kuni ni wanawake. Hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya bila kupika. Hakuna anayekula chakula kibichi zaidi ya matunda, labda hata matunda lazima yaive. Leo Mheshimiwa January Makamba ametuambia tunakwenda kuachana na hilo jambo ifikapo mwaka 2030, 2030. Kwa nini nisiseme kwamba leo nasherehekea? Lakini niombe pia sambamba na elimu hiyo ya kutumia kwa hii nishati ambayo tulionayo sasa kama huu umeme, pia wanafunzi na hata sisi wengine tujifunze kutumia nishati hii kwa uangalifu. Ukitoka zima taa ili na mwingine afaidi. Lakini sio hilo tu, ukitoka zima AC, ukitoka tunza hata ile socket. Kwa kutumia nishati hii vibaya, Mheshimiwa Spika, unakuta lifti zinawakatikia watu, umeme umekatika. Tunaishia kuilaumu TANESCO. Siamini kama kila umeme ukikatika ni TANESCO. Hili jambo nalikataa. Hata watumiaji sisi pia tunachangia. Tunachangia kwa sababu tunaacha vyombo vyetu ovyo vya moto, moto unawaka, tunaanza kuita zimamoto, kumbe na sisi pia hatukufanya majukumu yetu. Hivyo basi, nachokuomba Mheshimiwa Waziri na timu yako, bila kuwataja kwa sababu hii salutation ilikuwa na protocol ndefu sana, na mimi naunga mkono. Kwa kuunga mkono ile hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini Mheshimiwa Kitandula, yale yote aliyosemwa wabunge wote tunakubaliana nayo na tunasema yaende hivyo hivyo. Lakini niseme neno moja tu kuhusu hii bulk procurement, hii kununua mafuta kwa ujumla. Tunaona kama inaenda kupata shida kwa sababu tumemsikia mheshimiwa ambaye pia ni mmojawapo mwenye kufanya biashara hizo, wanapata shida kwa kutokupata hela za kulipia sasa mzigo uliokwisha fika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakuomba tu hili jambo ulifanyie kama dharura, wapate hiyo hela ili lisije tena likatuingiza kwenye matata. Amesema yeye aliye site, lakini pia amesema mwenyekiti wa kamati. Niombe tu kwamba ili jambo lifanyiwe dharura ili wiki mbili zijazo tusije tukapata shida. Mheshimiwa Spika, ninaomba kusema hapa kwamba vyote tumeonyeshwa kwenye maonyesho, ni kweli, lakini kuna kamati ambazo hatujafika, maana wanakuambia seeing is believing. Tumeonyeshwa kama runinga. Zile kamati ambazo hazijafika kwenda kuona bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa nguvu sana na umetuhakikishia linaenda kufunguliwa karibuni. Basi Mheshimiwa Spika, ikikupendeza utoe ruhusa tukaende kuliona na sisi tuweze kuelezea kwa ukaribu zaidi. Mheshimiwa Spika, kwenye Randama tumeona kwamba kuna maeneo ambayo hayataweza kufikiwa ni kwa sababu ya ukomo wa bajeti, lakini kama hapo kadri tunavyoelekea ikipatikana bajeti nyingine kidogo, tunaomba hii wizara iongezewe, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata pamoja na kuwa na simu zetu hizi, bila kuwa na umeme wa kuchaji simu huwezi kuitumia. Ukiwa na gari bila kuwa na mafuta ya kuendeshea gari huwezi kulitumia. Chochote kile kinahitaji hii sekta, na ndio maana inaitwa sekta mtambuka, iweze kutumia nishati ili kutufikisha huko tunakotaka kufika. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni nzito sana, lakini nishukuru Mungu, wizara hii imepatiwa kijana ambayo ni mchacharikaji. Wahenga walisema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini nasikia yeye sio Mnyamwezi.
Lakini basi kama hiyo ndio lugha, basi pokea unyamwezi wa leo. Mheshimiwa Spika, ninayo mengi, lakini kutokana na muda niseme kwamba narudia kuunga mkono hoja na niwapongeze sana wale aliowaona wabobezi wa kwenye siasa na pia wa huku ndani. Tumemwona Profesa Mwandosya, tumemwona Mheshimiwa Janet Mbene, tumemwona Balozi Mathias Chikawe na Abu bin Juma. Asante sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Elibariki Kingu.